Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
E bana, ikiwa ni mwendelezo wa Stories za Town, mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako. Big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV2, umetisha sana, lakini pia kama bado hauja subscribe, subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Na wakati huu kwenye kurasa za Stories za Town na kufungulia tena chapter nyingine hapa ikimhusisha msanii ama wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Zuhura ama Zuchu, lakini pia na Komando Jide Lady Jaydee. Najua mnafahamu vizuri siku ya juzi Lady Jaydee alifanya show yake pale Warehouse Arena. Kama zilikupita zile shows, basi usilalamike sana. Ukishuka hapo chini kidogo utakutana na video zote za performance ambazo Lady Jaydee alizifanya, au sio? Alitukumbusha zamani kidogo, aliimba zile nyimbo zake za zamani, kuna Mawazo na nyinginezo nyingi sana. Yaani kama ulipitwa usilalamike, shuka chini hapo na uzitazame, au sio? Sasa baada ya show ambayo Lady Jaydee aliifanya, niliona watu wengi sana wakijaribu kumcompare Lady Jaydee pamoja na Zuchu. Kidizani kawa anasema Lady Jaydee ni sawasawa na Zuchu ambaye amechangamka, you understand? Yani Lady Jaydee wa kipindi kile, yule ambaye alikuwa anafanya vizuri kipindi kile ni sawasawa na Zuchu wa kipindi hiki ambaye anakimbiza kwenye game hili la muziki wa Bongo Flava, au sio? Lakini mashabiki walifika mbali zaidi, nadhani mpaka hii imemfikia Zuchu mwenyewe mpaka akaona no, hii sasa sio sawa watu kunilinganisha mimi na legend Lady Jaydee. Kuna ujumbe huu kutoka Twitter, kuna mtu aliposti kupitia ukurasa wa Twitter ambao sasa hivi unafahamika kama X, akaandika hivi: kwa nini Zuchu ni mwandishi mzuri kuliko Lady Jaydee? Yani mwamba alikuwa anauliza kwa nini Zuchu ni mwandishi mzuri kuliko Lady Jaydee. Kwanza kabla sijaendelea mbele zaidi, hebu dondosha comment yako hapo chini na uniambie unadhani jamaa alikuwa sawa kuandika hivi? Yani kwa nini Zuchu ni mwandishi mzuri kuliko Lady Jaydee? Alikuwa na maana kuwa Lady Jaydee si mwandishi mzuri? Hebu tuambie umefikiria nini? Sasa mara baada ya posti hiyo, Zuchu kupitia Insta story yake alipata hii post na kiukweli nadhani hakupendezeshwa nayo, haikumpendeza, naye akaenda akaandika ujumbe kupitia Insta story yake ikiwa ameambatanisha na hiyo cover hapo ikiwa na picha ya Zuchu pamoja na Lady Jaydee. Zuchu akaja akaandika hivi: huu ni mjadala usio na mashiko na wa kijinga kuwahi kutokea. Lady Jaydee ni moja kati ya role models wangu, nampa heshima kubwa sana sababu yeye ni moja kati ya mifano bora sana tulionayo kwenye tasnia, especially mabinti. Nishindanisha mimi na dada zangu waliotengeneza njia kama dada Komando ni kunivunjia heshima tasnia, ni kuivunjia heshima tasnia. Nakomesha mijadala hii mara moja. So kidizani kama Zuchu amechukizwa na ujumbe au na wale ambao wanajaribu kumkompea yeye na Lady Jaydee. Yeye anasema kuwa Jide ni kama role model wake, yani ni moja wa role models wake wa hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia anasema kuwa kumfananisha na mtu kama Lady Jaydee ni kitu cha kijinga, kumradhi, kwa sababu yeye ni mmoja wa watu ambao wameitengeneza njia au wameisafisha njia ya muziki wa Bongo Flava, haswa kwa wasanii wa kike. So kiukweli hata mimi nikitazama kwa upande wa pili naona kama kumkosea heshima Lady Jaydee kwa sababu she's been in the game for a long time, lakini pia hadi leo hivi unajua kuwa Lady Jaydee hadi leo akifanya show kuna watu wanaenda wanajaa. Yani uzuri ile performance au ile show ambayo alifanya pale Warehouse Masaki alijaza mule ndani, yani ndani palikuwa hapatoshi na watu walikuwa wanamtunza pesa. Mimi bwana, kwenye masuala maokoto na nini niko vizuri. Ule wakati wa kutunza, kwa sababu nilikuwepo pale, nilikuwa naangalia kile kikapu cha hela, nikaona kikapu bwana kinajaa, na mtu akienda kitunza pale anatunza kuanzia laki 50,000 na kuendelea. So hii ina maana kuwa Lady Jaydee ana mashabiki zake ambao wanapenda kile ambacho anakifanya na wanaamini kile ambacho anakifanya. So kwa huyo ambaye au kwa watu ambao wanajaribu kumkompea Komando Jide na Zuchu, kiukweli nahisi wanakosea sana. Hem, dondosha comment yako hapo chini na uniambie what do you think, wako sawa? Hii ni PMTV, mimi naitwa Nicky Tozi. Nikukumbushe tu kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz ili uweze kujishindia magari na pesa taslim. Mpaka baadaye, bye bye.